Wanaposema watu wa TRA wamefika, sasa kesho ndio mnatakiwa muende, tulikuwa hatulali usingizi. Hilo tu nitaka niwakumbushe wenzangu, tulikuwa hatulali usingizi kwa sababu ya hofu, kwa sababu wale watu walikuwa ni kama vile wanakupeleka kwamba pita kwenye msitu wa simba, yaani kama ukibahatika kupita kutokea kule, yani wewe ni bahati yako, Mungu amekusaidia. Lakini ni kukadiriwa kodi ambayo haikuwa na urafiki, na hatukuweza kujua kabisa kwamba mimi mfanyabiashara ni nani kwa TRA. TRA inanitambua mimi kama nani, lakini sasa naelewa TRA inanitambua kama mimi ndio bosi ninayechangia pale. Ni kitu ambacho ni cha furaha na kitu ambacho mimi nakiona kwamba kwa sasa tupo tumekaa hapa na manager mwenyewe na manager wetu wa TRA, lakini mapato yanapofika sasa hivi unakwenda tu mwenyewe, yani hata siku yote tunaenda tu kifua mbele, mnakwenda mnakaa, mnazungumza, mnafika mwafaka. Mimi hilo napongeza sana, mabadiliko ni makubwa ambayo yamepatikana.
Ni jambo ambalo katika wilaya yetu hii ya Ileje ni kama ni kitu kipya. Sasa naomba mnisaidie meneja wa wilaya kwamba utajitahidije, yani kwa ajili ya kuhamasisha, maana ni kwa wilaya nzima, kwamba utawafikieje wananchi wetu katika kata zote hizo, kwa sababu najua watumishi mnao wachache. Sasa kwa namna hiyo sijui utatusaidieje hiyo ili hili jambo liende kwa upana zaidi. Na kitu ambacho nimekiona hapo katika majengo, kama itakuwa ni Itumba na Isongole, kwa sababu kodi ya nchi sio ya kisiasa. Kodi ya nchi ni kwa kila mwananchi aweze kugusa na kulipa kwa kadiri jinsi serikali inavyotaka. Lakini utakapokosea ukagusa Itumba na Isongole tu au kwa kata mbili au tatu, yani hapo utakuwa umeenda tofauti kabisa.
Kwa wale ambao tulikuwa tunaendesha ofisi hatujui namna ya kutumia mashine, kama hivyo ulivyosema kwamba mtu anakaa na mzigo ofisini, anaficha zingine, anaficha vingine store, kwa sababu anaogopa kwamba akifika atakutajia kodi kubwa. Kwa hiyo kimsingi tumepata elimu kuhusu mabango, kuhusu biashara unapokuwa unafanya uwe huru, uwe rafiki na TRA. Ndio cha msingi ambacho kimetufariji kwa leo. Ombi langu ni kwamba watumishi wa TRA waendelee kutupa elimu kwa wafanyabiashara, ili anapokuwa anaingia ofisini tu tunajua jinsi ya kuongea nao. Sio mtu anafika tu kwanza labda anafika hajajieleza vizuri, maana wengine wanaweza kafika hajajieleza vizuri, anaanza labda kukupa zile lawama au kukupa tuhuma kwamba kwa nini hujatoa ripoti, kwa nini sijui hujatunza si document gani. Mtu ripoti inatoka hajui kwamba inatakiwa itunzwe kwenye faili. Anaweka tu kwamba anatupia huko, kumbe ni ya muhimu kwamba inatakiwa utunze kwenye faili.
Kipindi kama hiki, huko nyuma kweli kodi tulikuwa tunapata shida. Ilikuwa hata kama mtu ukijitetea walikuwa hawatuelewi, lakini sasa hivi ukifika hapa ofisini ukiongea nao, sasa hivi wanatusikiliza. Sasa hivi ombi langu, biashara ni ngumu. Kwa mfano kama hivi wanasema kwamba mashine hatutumii. Mashine tunatumia. Unajua kwamba mashine huwezi ukatoa risiti kama hujauza kitu. Unakuta wakati mwingine umekaa tu wateja hamna. Kwa kweli wakati mwingine hivi navyo vinatusumbua. Tena hizi mashine tumepata wengine kama mwaka jana, bado hatujajua vizuri kuzitumia. Kwa hiyo anaweza kaja pale akakuona kama ni makusudi hujaitumia, kumbe bado hujaijua. Kwa mfano mimi kama hapa kuandika majina bado sijajua.
Ombi kwa TRA kwanza ni kuwa karibu na walipa kodi, kuwaelewesha walipa kodi maana ya hizi kodi, na wasitumie nguvu nyingi sana kupambana, yaani watumie nguvu kuelimisha na kujenga urafiki. Watu watoe kodi kirafiki, zitatoka kuliko kutumia nguvu. Na mara nyingi kama watatumia nguvu, wanaweza tuseme wakakusanya milioni 100, lakini wakitumia tu urafiki wanaweza wakajikuta wanakusanya milioni 150, 200, kwa sababu watu wanatoa baada ya kuelewa, tena kwa moyo mweupe, tena kwa hiari. Kikubwa ni elimu, na elimu maanake inatia ndani yule mtoa kodi aelewe faida ya ile kodi anayoitoa kwake yeye mwenyewe inamnufaisha kitu gani. Kwa mfano, wengi huwa wanaumia, tunasema mara nyingi kodi inaumiza, yani ni kama inaumiza, inaumiza kwa sababu hujui inaenda kufanya nini, lakini ukishajua inaenda kufanya kitu fulani huwezi kuumia sana. Lakini kitu cha pili ni kwamba wafanyabiashara wengine wamekuwa ni wajanja, wanatumia kutokuelewa Maana au faida za kodi kujilimbikizia wao mapato. Kwa sababu gani? Kwa mfano nakwambia nisikupe risiti, lakini unawazia kitu ulichonunua kwa shilingi 10,000 hujapewa risiti, ile hela ambayo itakiwa iwe kodi anaichukua yeye. Lakini wakati huo huo hata asipokupa au akikupa risiti ama asikupe, hakupunguzii bei. Wakati mwingine kwa bei ile ile anakuangalia wewe unataka risiti au hutaki. Lakini unapoachia risiti, ina maana unaachia kodi. Ile kodi haiwezi kufanya kazi iliyokusudiwa, inamnufaisha nani? Mfanyabiashara. Kwa kitu kikubwa ni kutoa elimu, hawa watu waelewe faida za kodi. Lakini pia hata wafanyabiashara wanatakiwa waelewe, kwa sababu hawa wafanyabiashara zile hela za kodi sio za kwao, ni kama mawakala, zinapita tu kwao. Kwa wanapaswa kulizika na kile cha kwao, kile kisicho chao wapeleke kinakostahili. Mara nyingi ukitaka kujilimbikizia mali sio kuwa ya kwako, kwanza unajiingiza kwenye hatari. Kwa hiyo wanachotakiwa kutambua, hii hela ina mwenye nayo wampelekee, wasitaki kung'ang'ania hela ambayo sio ya kwao. Swala la kodi ya majengo bado ni changamoto. Ni changamoto kwa sababu watu wana maswali mengi sana ambayo yanahitaji kujibiwa. Unaposema ulipie kodi, unajiuliza nalipia kodi kwa sababu gani? Ni mpangaji au ni mali yangu? Sasa kwa mfano mtu anaweza akasema nimejenga nyumba ni ya kwangu kwa gharama zangu mimi mwenyewe, kwa nini nalipa kodi? Hili swali lazima lijibiwe. Lisipojibiwa litaendelea sana kusumbua. Na hata mimi pia naweza kusema kwamba kodi ya majengo naweza kusema ni kitu kizuri, lakini bado mimi mwenyewe siwezi kufurahia kulipa mpaka nieleweshwe vizuri. Kwa mfano, naweza nikawa nina nyumba ya kuishi mimi, sawa, nikaambiwa nilipe kodi ya jengo kiasi fulani, nikalipa. Nina nyumba labda nimeweka wapangaji, sawa, naambiwa ile nyumba inatakiwa ilipiwe kodi kiasi fulani, kodi ya jengo, nalipa. Lakini pia wale wapangaji wakinilipa pango lile, natakiwa 10% tena ya lile pango nilipe. Najiuliza, mbona kama kodi zimekuwa mbili ndani ya jengo moja? Kodi ya jengo alafu tena wapangaji wakinilipa nao nikalipa. Nisipoeleweshwa juu ya haya, yani hata nikitoa nitakuwa naumia tu. Lakini wakinieleza vizuri maana ya hizi kodi itasaidia.
Biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba utufikishie Mamlaka ya Mapato Wilaya Ileje, hatutapenda tukusanye kodi kwa mfumo wa adhabu. Mfumo wa adhabu manake kosa la kodi linatutaka sisi tukusanye adhabu ya kodi, fine. Sasa kwa mfano kwenye EFD nikishakusanya bwana kwa bwana Mwampashi pale milioni 4,500,000, hiyo faida ya miezi mingapi mzee? Kwa mfano labda au miaka, si ndio? Hizi zipo kwa sababu kuna watu ni watukutu. Hizi zipo kwa sababu serikali inataka ufanisi kwenye kodi. Lingekuwa halina mwongozo, pia hata sisi watendaji tungekuwa tunalaumiwa. Kwa hiyo kama meneja wa wilaya sitakuwa tayari kuonekana matumizi ya EFD wilaya Ileje ni mabovu, lakini na mimi hilo eti ninaliona alafu nikashindwa kutumia sheria. Lakini sitakuwa tayari pia kutumia sheria kwa mtu ambaye ana mshikamano na ni mzalendo kwenye kodi. Lakini yule ambaye hatakuwa na uzalendo kwenye hili la EFD, kwa sababu mimi nimeshatengeneza na nimeshawaambia milango ipo wazi. Swala la EFD nipigie simu hata saa 5 ya usiku, mashine yangu ni mbovu, nitajua jinsi gani ya kukuelekeza. Lakini sio nafika ofisini kwako na niambia mashine mbovu, nilikuwa najipanga kufika ofisini. Kwa kweli hiyo hapana. Namba zangu zipo, mwenyekiti anazo, mtafuteni na mimi nitazitoa. Wanaotumia EFD jamani, chonde chonde, hata saa 5 ya usiku piga simu, mashine yangu tokea asubuhi haijatoa ripoti. Sawa jamani?
Mkoani, mkoa wetu wa Songwe, na imani kwamba amekuja na ameaisha kazi zingine katika sehemu nyeti tunazojua kule Tunduma, Mlowo kule najua kuna kazi kubwa ameaisha kusimamia kule, amekuja kwetu na imani ametupendelea. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Kutufikia sisi. Bado tuko nyuma. Kwa hiyo tunahitaji bado elimu iendelee kutufikia. Mashine hizo ndizo nimeona mara nyingi zimetuletea changamoto, hasa zinapoharibika, na imetuletea shida kuonekana kwamba mashine hazichukui muda mrefu. Hata ukitengeneza leo, baada ya siku 3 unakuta tena imeleta ukorofi, tena unapeleka. Kwa wiki wakati mwingine unakuta mara mbili mara tatu. Imetuletea shida. Kwa hiyo mimi ombi langu tu ni kwamba labda hawa watu waliotuuzia mashine wangetuletea tawi hapa ili tuweze kupeleka haraka kama alivyosema afisa mapato wa wilaya yetu, tuweze kufika haraka pale na kupewa huduma ya hizo mashine. Kwa wenzetu ambao hawajapata hizi mashine, tunaendelea kuhamasishana kwamba mashine ni kitu kizuri, kinatunza kumbukumbu zetu, waendelee kupata mashine. Na nimeona wengine wanadai kwamba sasa hivi bana, nimeona nimechoka na kuandika risiti, bora niwe tu na mashine, kwa sababu mashine ni chapu chapu bwana, tofauti na kuandika.
Kwa majina naitwa Paul Walalaze, ni manager ya TRA ya mkoa wa Songwe. Leo tuko hapa wilaya ya Ileje tukikutana na wadau wetu mbalimbali ambao kama TRA wenyewe tulivyojiwekea mdau namba moja ni mlipa kodi. Leo tuko na tumekutana na wafanyabiashara hapa katika kujadiliana masuala mbalimbali, lakini zaidi sana kutoa elimu ya kodi. Elimu hii tulitaka iwafikie kila mwananchi. Tumetoa elimu ya kodi ya mapato, elimu ya kudai risiti, elimu ya kutoa risiti katika biashara zao, elimu hata ya kulipa kodi ya majengo na kodi ya mabango katika sehemu mbalimbali ambazo ziko hapa wilaya ya Ileje na mkoa wa Songwe kwa ujumla. Wadau mbalimbali wameonyesha mwamko wao kwamba sasa hivi wanapata elimu ya kodi mbalimbali ambayo tokea mwanzoni hapo walikuwa hawaipati. Sasa hivi TRA kama TRA tumejiwekea huu mkakati kwamba kuzunguka kila sehemu tunayopita kwa ajili ya kuwaelimisha watu kuhusu umuhimu wa kulipa kodi, umuhimu wa kudai risiti, umuhimu wa kulipa kodi yako kwa wakati, na zaidi sana kutoa ushirikiano kwa maafisa wa TRA wanapotembelea maeneo ya biashara na pale wanapotembelea majumbani kwao na au sehemu zile ambazo majengo yapo kwa ajili ya kulipa ile kodi ya majengo. Lakini zaidi sana tumewahimiza hapo pale wanapouza na kununua wadai risiti. Risiti tunazomaanisha hapa ni zile risiti za kielektroniki, yaani EFD. Risiti za kielektroniki, na hiyo sio kutoa tu risiti, lakini iendane na thamani halisi ya mtu aliyolipia. Sheria inatamka wazi kabisa kwamba kwa mtu yule ambaye hatumii mashine vizuri, ambaye hatoi risiti, ambaye hatoi risiti, faini yake inaanzia milioni 3 hadi milioni 4.5, na pamoja na hivyo na kuwapeleka mahakamani wale wote ambao hawatumii mashine zao vizuri katika kutoa mauzo. Lakini sio hivyo tu, pia kwa mnunuzi naye faini yake inaanzia shilingi 30,000 kama hujadai risiti. Kwa nini we Mtanzania, kwa nini we mwana Songwe, kwa nini we mwana Ileje ufike mpaka kipindi ambacho cha kulipishwa faini? Dai risiti pale unapofanya manunuzi yako na toa risiti pale unapofanya mauzo yako.
Na wafanyabiashara. Kwa utaratibu huo, mimi naamini tutaenda. Sasa ndugu wafanyabiashara, ustawi na maendeleo ya wilaya yetu inategemea sana kodi. Kila mtu anaona sasa. Tuna mifano mingi, lakini labda tuseme mfano ulio hai kwa sasa na ambao kila mtu anaona. Barabara ya lami inatengenezwa, inajengwa pale, inaendelea. Hakuna mtu aliyewahi kupita kukusanya michango kwa wananchi, michango kama michango. Jamani, tunataka kujenga barabara, sasa kila mtu achangie kiasi hiki kiasi hiki. Hapana, fedha zile zinatokana na kodi, iwe ya kwetu au ya kutoka nje, misaada kutoka nje, lakini zote ni kodi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa ajili ya hili. Sasa tunatakiwa kuendelea kuwa walipa kodi waadilifu. Hili ni jambo zuri na kwa wilaya yetu na mkoa na taifa kwa ujumla.